Teachkrest, bado tuko katika Swahili series na tunataka tuangalie kwa kindani lugha ni nini. Tulikuwa tumefika kusema kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu unaokubaliwa na jamii fulani kwa ajili ya mawasiliano. Tunataka kuangalia mitazamo ya kifafanuzi. Kuna watu ambao wanaweza kuona lugha kama njia ya mawasiliano, mwingine aone lugha ni kusema, mwingine aone lugha kama Kiswahili, Kiingereza, unajua kama kile kitambulisho tu. Mwingine aweza kuona lugha kama njia ya kubadilishana mawazo. Mwingine aone ni chombo cha fikra. Pale ambapo tunafanya tafsiri sisisi, moja kwa moja. Tukiangalia mtu kama Sapir ambaye tulikuwa tumemguzia hapo awali, alikuwa anasema kwamba lugha ni mfumo ambao mwanadamu hujifunza ili atumie kuwasilisha mawazo, maono na mahitaji. Hivyo unaona kuna kule kujifunza. Aidha, anaona ni mfumo unaotumia ishara ambazo hutolewa kwa hiari. They are intentional. Si hivi tu, huwa ziko intentional. Aha. Pia tunampata mwingine anayejiita Bloch na Trager ambao wameandika kitabu Outline of Linguistic Analysis. Wao wanaona lugha ni mfumo wa ishara nasibu za sauti ambazo hutumiwa katika ushirika wa jamii ili kuleta maelewano. Ukimpata mtaalamu kama Trudgill ambaye ameandika kitabu cha Social Linguistics, anaona lugha ni mfumo wa sauti nasibu zinazotumiwa katika mawasiliano miongoni mwa watu wa jamii fulani yenye utamaduni wake. Chomsky ambaye ameandika kitabu cha Syntactic Structure, anaona lugha ni mkusanyiko wa sentensi zenye urefu unaotabirika na zinazoundwa kutokana na idadi maalum ya viambajengo. Na viambajengo hivi tulikuwa tumeviona ni kama sauti, neno, sentensi na kadhalika. Hivyo mfumo wa mawasiliano unaotumiwa. Naye Crystal ambaye ameandika Dictionary of Phonetics and Linguistics anasema kwamba lugha ni mfumo wa mawasiliano ya wanadamu ambao hutumia mpangilio maalum wa sauti kutumia vipashio. Nayo Tuki ambayo ni kamusi sanifu ya isimu na lugha inaona kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu zinazotumiwa na watu wa jamii fulani wenye utamaduni unaofanana ili kuwasiliana. Inamaanisha kwamba kuna jamii fulani na ina utamaduni mmoja, hivyo wanaweza kuafikiana. Na pia tunaona Masamba yanaona kwamba lugha ni mfumo wa sauti nasibu zenye kubeba maana zinazotumiwa na jamii fulani ya watu kwa madhumuni ya mawasiliano. Na ameandika kitabu cha fasiri ya kijumla ambapo anaona lugha ni mfumo wa ishara nasibu za sauti wenye maana unaotumiwa na mwanadamu katika mawasiliano. Hivyo ni kusema lugha ni mfumo wa ishara nasibu za sauti wenye maana unaotumiwa na wanadamu wenye utamaduni sawa katika mawasiliano. Tukiangalia hapa hivi tunaona sifa kuu za lugha zote ni kwamba lugha ni mfumo. Ni kwa nini tunasema lugha ni mfumo? Why is it a system? Mwanzo, ina mkusanyiko wa vitu unaofuata ruwaza fulani na uhusiano maalum unaoweza kuainishwa. Aidha pia una mpangilio maalum wa vipashio vinavyotegemeana na kukamilishana katika lugha. Kwa mfano unapata kwamba sauti huunda silabi, silabi huunda neno, maneno huunda sentensi. Hivyo pana mpangilio maalum wa vipashio vinavyotegemeana na kukamilishana. Aidha pia kuna kila lugha huwa na mfumo au mifumo miwili. Kuna mfumo ule wa sauti ambao huwezesha idadi ndogo ya sauti kutumiwa tena na tena. Kwa sababu kumbuka kwamba tulikuwa tumesema katika usayansi wa isimu kuna ile iktisadi. Hivyo pia unapata katika lugha kuna mfumo wa sauti. Unatumia idadi ndogo ya sauti iwezekanavyo kwa njia mbalimbali ili kuunda vipashio vyenye maana. Aidha pia unapata kuna muundo wa kimaana ambao huwezesha vipashio kupangwa kwa njia zisizo na kikomo ili kudhihirisha dhana sahili au tata. Haya, pia tunaona lugha ikiwa na ishara.
Na ishara zenyewe huweza kuwa ni matamshi, ni kiwakilishi cha dhana na hapana uhusiano wa moja kwa moja. Hivyo tunaona kuna ule unasibu. Hivyo tusema kwamba katika sifa ya kwamba kuna lugha huwa na ishara. Ishara hizo huwa ni kiwakilishi tu cha dhana zinazorejelewa. Aidha pia tunaona lugha ikiwa na sifa ya unasibu. Kwa nini? Hauwezi kutabiri. Hatuwezi kutabiri sifa maalum zitakazopatikana katika lugha fulani ikiwa hatuifahamu lugha hiyo. Aidha, huwezi kutabiri maana ya neno katika lugha ngeni unapolisikia au idadi ya sauti zilizomo. Kimsingi maneno hayo ni ya kibahati bahati. Hivyo ndio maana lazima uwe na umilisi ndiposa uweze hata kutabiri maana. Haswa pale tunapokuwa tukiangazia kiwango cha kipragmatiki. Aidha pia unaona hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kiashiria na kiashiriwa. Sauti na maana ya sauti hiyo. Mfano nikisema ks, ks, kuna mtu atakuwa anadhani labda namuita. Naweza kuwa nafukuza kuku, huelewi. Aidha kuna muundo wa neno unatumika kuwakilisha dhana yoyote inayotokana na makubaliano na mazoea ya watu wa jamii ya lugha husika. Kwa mfano dhana ya ulemavu hutegemea muktadha. Nikisema kwamba mtu labda ni kiziwi, itakuwa inategemea muktadha wake. Pia lugha huwa na sauti. Pana vile vitamkwa vinavyotegemea maana na sio maandishi. Mazungumzo yaliyotangulia maandishi na kustawi katika jamii kongwe kulingana na ithibati. Naelewa kwamba mwanzo ilikuwa ni mazungumzo kisha yakafuata mtindo wa maandishi. Ndiposa hata tukiangalia katika fasihi simulizi na fasihi andishi, tutapata kwamba fasihi simulizi ina historia kongwe. Licha ya kwamba imeweza kuhifadhiwa katika rekodi za kihistoria na watu kujifunza lugha. Pia tunaona lugha ikiwa na sifa ile ya kutumika kama chombo cha mawasiliano. Hivyo tunaona ikiwa ni nguzo kuu ya kuwezesha watu kuishi, kucheza pamoja, kusema ukweli au uongo, kufanya kazi, na hata kuwezesha watu kupashana habari, maoni, matarajio na hata kuombana msamaha. Hivyo unaweza kueleza hisia zako na kudumisha uhusiano. Hivyo lugha ina dhima hiyo ya kuleta mawasiliano, kutegemea kama tegemeo la maingiliano ya mwanadamu. Pia tunaona kwamba lugha huweza kutumiwa na jamii yenye utamaduni. Hiyo ni sifa ambayo tuliona kutokana na ile fasiri ya lugha ni nini. Mojawapo ya sifa zinazowatofautisha watu wa jamii tofauti huwa ni lugha kama kitambulisho. Na lugha hii huridhishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine kama sehemu mojawapo ya utamaduni. Na ndipo tunasema kwamba lugha ni mali ya jamii. Kama tulivyoona hapo awali wataalamu wengine walivyoweza kufika kusema. Pia tuliona kwamba katika fasiri ya lugha kuna ile sifa ambayo ni kwamba lugha ni chombo cha binadamu pekee. Tulisema ni jamii, na jamii hii inahusisha binadamu. Hivyo binadamu tu ndio viumbe walioumbwa na uwezo wa kujifunza au kumudu lugha. Azaliwi nayo, anaanza kujifunza na huwa pana ubunifu. Sawa sawa. Hivyo tumeweza kuona fasiri ya lugha na sifa zinazo za kijumla zinazojitokeza pale kama kule kuwa na unasibu, kutumiwa kwa mawasiliano, kuwa sifa ya binadamu na kadhalika. Katika somo lijalo tutaweza kuangalia asili ya lugha au chimbuko la lugha. Lugha ilitoka wapi? Hadi wakati mwingine, kwa heri.